Habari mtazamaji wa Aggrey Media, usahau kusubscribe, comment na kulike ili kuweza kunufaisha media yetu kuweza kukua, lakini pia kukuhabarisha wewe kwa ufasaha zaidi, kwa sababu wewe pekee ndio unaweza kutupa sisi wakati mzuri wa kuweza kuandaa habari nzuri ambayo itakufikisha wewe popote ulipo duniani nzima. Lakini leo hii kwenye moja kwa moja kwenye swala zima la kabumbu, basi nadondokea kwenye michuano mikubwa ya barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, ambapo kesho timu kutoka Tanzania Young Africans inatua tupa karata yake ya tano ikiwa kule nchini Mauritania wakicheza vyema dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kumbuke pia Al Hilal Omdurman mchezo wa kwanza kabisa wa makundi walicheza dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Al Hilal Omdurman waliweza kuondoka na ushindi kwa goli 2-0 mbele ya Young Africans. Kwa hiyo kesho Young Africans wanarudia vyema na Al Hilal Omdurman wakiwa kule nchini Mauritania, ambapo Al Hilal Omdurman wameweka kama maskani kwao. Kwa hiyo ukipiga hesabu za Young Africans kwa hivi sasa kabla hawajacheza mchezo hapo kesho, wameweza kucheza michezo minne, wakipoteza michezo miwili, wakitoa sare mchezo mmoja, wakishinda mchezo mmoja, wakiwa na alama 4 kibindoni, wakiwa nafasi ya tatu kwenye kundi lao, huku nafasi ya kwanza ikipigwa na Al Hilal Omdurman wakiwa na alama 10 wakicheza michezo minne, lakini MS Alger au majamaa kutoka kule nchini Algeria wakiwa mcheza mchezo mitano wakiwa na alama 8, lakini mtu wa mwisho ambaye anasugua mkia ni TP Englebert Mazembe au anaitwa Kunguru Weusi kutoka kule Lubumbashi, Kongo, wakiwa na alama 2. Hawa unaweza kusema wameshapewa mkono wa Baba Jeni bye bye, kwa sababu alama walizokuwa nazo hata kama wakishinda hawezi kufika nchi ya ahadi. Wenyewe wanakuambia unaweza ukaoga lakini usifike mjini. Ndivyo ambavyo TP Englebert Mazembe story yao iliweza kuishia hapo jana wakicheza dhidi MS Alger. Lakini kesho Young Africans kama wakipata ushindi basi wataanza kufufua matumaini ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali, lakini kama wakitoka sare hapo kesho basi mambo yatakuwa magumu sana kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu itawagharimu kuweza kushinda dhidi ya mchezo wake wa mwisho MMS Alger na wiki inayokuja goli isiyopungua 3 ili kuweza kuweka uwiano sawa dhidi ya MS Alger, ambapo mchezo wa kwanza dhidi yao waliweza kupokea kichapo kule wakiwa kule nchini Algeria, lakini mchezo wa mwisho wanakuja kukutana MS Alger ili watengeneze nafasi nzuri ya kuweza kufuzu robo finali, basi wanatakiwa waweze kushinda katika mchezo wa kesho, lakini wakipigwa basi nao Yanga wanapewa mkono wa Baba Jeni bye bye, kwa sababu wanakuwa hawana chochote ambacho wanakidai katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuendelee kuiombea Young Africans iendelee kupeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika, kwa sababu wao wenzao Simba Sports Club katika kombe la shirikisho si haba, wanatafuta alama moja tu kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa Young Africans wana hali mbaya kweli kweli, kwa sababu wao waliweza kuanza vibaya, walijikwaa kidogo mechi mbili, kuweza kupoteza back to back, lakini hivi sasa wana nafasi moja tu ya kuweza kushinda au kutoa sare ili kutengeneza takwimu nzuri sana za kuweza kufuzu hatua ya robo finali mwaka huu. Mimi leo sina ziada, basi tusubiri nini ambacho wananchi Young Africans kupitia Sead Ramovic, kocha wenyewe anamuita German Machine, nini ambacho atakitengeneza leo kesho ili kuweza kuiwezesha Young Africans inafuzu hatua ya robo finali au inafua matumaini ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali, kwa sababu hivi sasa si haba wana kazi kubwa sana kuweza kuifanya ili Young Africans iweze kufuzu hatua ya robo finali. Tukutane tena kesho, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata notification. Kesho baada ya game ya Young Africans basi tutarudi tena kuangalia hali halisi ya Young Africans katika kundi lao, nini ambacho wanakihitaji kuelekea katika mchezo wa mwisho ambao utapigwa weekend inayokuja dhidi ya Waarabu kutoka nchini Algeria, MS Alger. Lakini kwa leo tuweke nukta hapa, ila wakati mwingine tena tutakutana na kundi hili tuweze kuangalia je, Young Africans wana nafasi ya kuweza kufuzu au la. Basi majibu yote yatatoka kesho katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao utapigwa majira ya saa 4 za usiku huko nchini Mauritania.